Promover TV, a home of testimonies.
Bwana Yesu asifiwe. Ndugu mpenzi mtazamaji, unanitazama hapa ni mimi mchungaji Dr. Babayo wa kanisa la EAGT Sayuni Viwanja 60 Ifakara, na kusalimu katika jina la Bwana. Mungu amenipa neema tupate kujifunza neno la Bwana, na neno ambalo Kristo amenipa ni neno hili ya kwamba tabia za Esau. Tabia za Esau. Hizi tabia za Esau ni nini? Kwenye Biblia tunaposema Esau, Esau alikuwa ni mtoto wa Isaka ambao alipata neema kuzaliwa akiwa mapacha wakiwa wawili, Esau pamoja na Yakobo. Hebu tusome kwenye neno la Bwana katika kile kitabu cha Mwanzo ile sura ya 25 kwa kuanzia ule mstari wa 24 hadi 23. Biblia inasema hivi: siku zile za kuzaa zilipotimia, tazama mapacha walikuwa wamo tumboni mwake. Wa kwanza akatoka, naye alikuwa mwekundu mwili wote kama vazi la nywele, wakamuita jina lake Esau. Na baadaye ndugu yake akatoka, na mkono wake unamshika Esau kisigino, akaitwa jina lake Yakobo. Isaka alikuwa mwenye miaka 60 mkewe alipowazaa. Wakatoka watoto wakakua. Esau alikuwa mtu ajuaye kuwinda wanyama, mtu wa nyikani, na Yakobo alikuwa mtu mtulivu mwenye kukaa hemani. Basi Isaka akampenda Esau kwa sababu alikula mawindo yake, na Rebeka akampenda Yakobo. Akampenda Yakobo. Yakobo akapika chakula cha dengu. Esau akaja kutoka nyikani, naye alikuwa amechoka sana. Esau akamwambia Yakobo, tafadhali unipe hicho chakula chekundu nile, kwa kuwa ninazimia mimi. Kwa hiyo walimuita jina lake Edomu. Yakobo akamwambia, kwanza niuzie leo haki yako ya mzaliwa wa kwanza. Esau akasema, tazama mimi ni karibu kufa, itanifaa nini haki ya uzazi? Yakobo akamwambia, uniapie kwanza. Naye akamwapia, akamuuzia Yakobo haki yake ya mzaliwa wa kwanza. Yakobo akampa Esau mkate na chakula cha dengu, naye akala akanywa, kisha akaondoka akaenda zake. Hivyo Esau akaidharau haki yake ya mzaliwa wa kwanza. Haleluya, haleluya, haleluya. Sasa tunaposoma hapo, tumesoma kwa habari ya Esau, na kama nimekuambia somo linasema tabia za Esau. Sasa katika sehemu tu hiyo tuliyosoma, Mungu anatupa neema kuangalia tabia 7, 8 za Esau. Hebu tuangalie kutoka hapo tabia ya kwanza ya Esau. Kutoka hapo tuliposoma. Tuliposoma hapo cha kwanza, tabia moja ya Esau. Tabia ya kina Esau ya kwanza tujifunza hapa. Wakina Esau ni watu wenye tabia ya kuzungukwa na watu wanaopenda alichonacho kuliko wanavyompenda yeye. Tumeangalia hapa katika kitabu cha Mwanzo 25 mstari wa 27 na 28. Biblia inasema Isaka akampenda Esau kwa sababu alikula mawindo yake, lakini Rebeka alimpenda Yakobo, hawakuweka sababu. Tunajifunza kitu gani katika mifumo hii ya maisha ambayo Mungu ameruhusu tujifunze kutoka sehemu hii? Ni hatari sana kuzungukwa na watu. Sio kila anayekupenda anakupenda, ila wengi wanakupenda kwa sababu kuna kitu anapata kutoka kwako. Hicho ambacho unacho siku kikipotea, uthamani wako unapotea. Kwa heshima yako ipo kwa sababu ya kile ulicho nacho. Biblia inasema kwa sababu. Kwa sababu. Kwa akumpenda upendo wa agape, alimpenda kwa upendo uliokuwa na chanzo, fileo, upendo uliosababishwa na kitu. Makazini tunaiona hii.
Wanakuambia ni wewe tu. Yaani wanakung'ang'ania kazini, hawataki upumzike, wanaona ndio mtendaji kazi, wanafikiri kwamba siku ukiondoka kutakuwa na mbadala wako, kumbe wanakupenda sana kwa sababu ya kile ulicho nacho. Ila siku ukipata ulemavu, upendo wao kwako utaisha. Kwenye ofisi wanakupenda, kwenye ukoo wanakupenda kwa sababu ya fedha ulizo nazo. Lakini siku zikiisha, hata hicho ulichokuwa nacho, heshima itashuka. So Mungu akusaidie kujua upendo wanaokupenda, maisha unayoyaishi, marafiki ulio nao wamekuja kwako kwa sababu gani? Biblia inasema tajiri ana marafiki wengi, lakini maskini anachukiwa hata na ndugu zake. Kuangalia katika tabia kama wewe unapendwa kwa sababu ya kitu gani? Mungu akusaidie, Mungu anisaidie. Haleluya. Sasa sifa nyingine ya kina Esau, waga wana tabia ya kunyang'anywa kile ambacho kwao ni sahihi na kupewa kisicho sahihi. Yaani ambacho ni cha kwako katika ulimwengu wa roho utakiwa upewe au pewi. Ambacho kustahili kupewa ndicho unapewa. Tumesoma hapo, na ukisoma na katika ile Mwanzo 27 mstari wa 35, Biblia inasema Esau, huyu ni Isaka anamwambia Esau, akasema ndugu yako amekuja kwa hila, amechukua mbaraka wako. Amekuja kwa hila, amechukua mbaraka wako. Haleluya. Haleluya. Amekuja kwa hila, amechukua mbaraka wako. Yaani haukuwa wa Esau, haukuwa wa Yakobo, ulikuwa ni wa Esau. Lakini amekuja kwa hila, amechukua. Na kama amekuja kwa hila, amechukua, hakuna kilichobaki. Akalazimisha kupewa, akapewa sichostahili. Akaambiwa kongwa. Biblia inaniambia kongwa la mdogo wako alitaondoka juu yako. Ni nini? Lakini pia ukimwangalia hili jambo pia limetokea kwa watoto wawili wa Yusufu. Yusufu alikuwa na watoto wawili, Efraimu pamoja na Manase. Efraimu alikuwa ni mdogo na Manase alikuwa ni mkubwa. Lakini Efraimu aliyekuwa ni mdogo, siku mzee Yakobo amezeeka na akataka kuwabariki watoto, akamwambia Yusufu, embu walete watoto wako. Na Yusufu alipowaleta watoto wake wawili, ikawa sasa baba anataka kuwabariki. Na hiyo ni kitabu cha Mwanzo, ile Mwanzo 47. Mwanzo 47 mstari 48 na Mwanzo 48 mstari wa 17. Wakati baba anataka kuwabariki, Kiebrania ilikuwa kwamba baraka zinatoka kwenye mkono wa kulia. Ule mkono wa kulia akaweka kwa mtoto mdogo, mkono wa kushoto. Yani badala ya kuwabariki, haya maajabu, akabadilisha mikono. Mkono wa kulia ukaenda kwenye mtoto wa kushoto na mkono wa kushoto ukaenda kwa mtoto wa kulia. Yusufu akamwambia baba, usifanye hivyo, ni makosa. Hawa wote ni watoto wangu. Mikono umekosea kwa sababu baba huoni. Baba akamwambia, ninajua ninachofanya. Yusufu anaona kabisa baba amekosea, lakini baba anasema anajua anachokifanya. Maana yake nini? Au hii tabia ina tabia ya kutengeneza watu ambao unanyang'anywa kilicho chako, anapewa mwingine. Na hata ukiwaambia kwamba wamekosea, wana tabia ya kusema wanajua wanachofanya. Kwa hiyo wanajua wamekosea, lakini bado wanafanya. Kwa ndio maana hata wakati mwingine unapopata neema kuingia kwa Mungu, hizi tabia zisikunyemelee. Nenda ziombee kwa Bwana, uzikatae, ili kilicho chako Mungu akupe neema kukipata. Kilicho chako kisipate kuibiwa, kilicho chako kisipate kunyang'anywa, kilicho chako upate kukipata kama Mungu alivyokusudia. Haleluya, haleluya, haleluya. Lakini pia ukiangalia kwenye neno la Bwana hapa tuliposoma, hizi tabia za kina Esau nyingine walizonazo ni watu ambao tabia yao wanazo, sio watu wa kuweka akiba, sio watu wa kuweka akiba kwa ajili ya kesho yao. Tukimwangalia hapa, kwa nini? Kwa nini nasema sio watu wa kuweka akiba? Kwa sababu ukisoma, tumesoma katika ile Mwanzo 27 Ukisoma katika Mwanzo 27 mstari wa 3 hadi wa 4, inasema hata Isaka alipojua, hata Isaka alipotaka kumbariki Esau, alimwambia kwanza, nenda kawinde, uniletee mawindo yako na unifanyie chakula kile kizuri aina ile niipendayo. Yaani wakati umefika, baba anataka kumbariki mtoto, alafu mtoto Mungu atusaidie sana. Biblia inaniambia hivi katika hiyo Mwanzo, yes, hiyo Mwanzo 27, Biblia inasema hivi: ikawa Isaka alipokuwa mzee na macho yake yamepofuka asione, akamuita Esau mwanawe mkubwa, akamwambia, mwanangu. Naye akamuitikia, mimi hapa. Akasema, tazama sasa mimi nimekuwa mzee, wala sijui siku ya kufa kwangu. Basi nakuomba, chukua mata yako, podo lako na upinde wako, ukaende nyikani, uniwindie mawindo, ukanifanyie chakula kitamu namna ile niipendayo, ukaniletee, ili nile na roho yangu ikubariki kabla sijafa. Yaani baba ni emergency, anataka kumbariki mtoto, lakini ili aweze kumbariki mtoto, mtoto anatakiwa awe na kitu cha kumpa baba, na baba na mtoto hana, kwa sababu hakujifunza kuweka akiba. Kwa neema ya Bwana mama yake akawa amesikia. Mama akamwambia Yakobo, na Yakobo akaenda akachukua mwanambuzi mzuri kama mama alivyomwelekeza, wakatengeneza chakula kizuri wakampa baba. Sasa najiuliza hivi, huyu Isaka, huyu Yakobo, sole, huyu Esau, yeye akuweza kutengeneza kitu cha kumpa babake? Siku zote akuwa na akiba hata kidogo. Na wewe jiulize ndugu yangu, miaka yote ni mwindaji mpaka baba amezeeka kiwango hicho, akujifunza kuacha chochote kwa ajili ya kesho? Ni kwa sababu alijiaminisha kwamba nitaenda kuwinda tena kesho na nitapata, kwamba nikienda porini nitarudi nacho. Kwa haina haja ya kutunza. Ndio ile kwamba iache kesho jisumbukie yenyewe. Ndege wa angani hawalimi wala wapande, lakini Bwana walisha hao. Wewe si ndege. Sasa ndiyo aliyomkuta Isaka. Isaka alipochomoka kwenda, swali jingine ninajiuliza, Isaka akutengeneza hata watu ambao kana kwamba kama amepata dharura wangeliweza kumsaidia, alafu baadaye akienda kuwinda akarudi akawarudishia? Hakuweza. Ni kwa sababu hakujua kama siku zingeweza kutokea dharura. Ndio maana ni vizuri sana ukatengeneza urafiki mwema, ukatengeneza mahusiano mema na watu unaokaa nao, kwa sababu hao kuna wakati unaweza ukapata dharura ambao wao wakakusaidia kutatua hiyo dharura. Kwa sababu Biblia inasema alivyochukua podo yake akaenda porini, alienda kwa sababu ana uhakika wa kupata. Kwa hiyo una uhakika pia mtu akakukopesha kwa sababu ni dharura, na kesho ukapata ukamrudishia. Ndio maana alikuwa na uhakika wa kwenda porini kwenda kutafuta, na kwa kweli alikuja kwa kuchelewa, lakini alikuja nacho. So usitegemee kila kitu kutatua kwa kutoka kwenye uwezo wako. Vingine tamani kutatua pia kwa kutumia watu wanaokuzunguka. Tengeneza mahusiano mema na watu wanaokuzunguka. Haleluya. Lakini pia bado najiuliza kwa mtu kama Isaka, mtu kama Esau, mtumishi wa Mungu, hivi siku zote alikuwa akienda kuwinda, alikuwa anapata viminyama vidogo vidogo tu? Hamna siku labda alipiga nyati. Maana mwindaji huwezi kumwambia kesho akienda kuwinda atakuja na mnyama aina moja. Ila kuna namna nyingi za utunzaji wa nyama. Yamkini wakati mwingine hata ukaitandatanda ukaiweka juu. Kule kwetu Serengeti Mara, wakati nikiwa kule nyumbani, nimeona watu wakiwa wanatengeneza kitu tunaita kimoro. Ni nyama fulani ambayo ukuta imekaushwa, wawindaji wanakwenda polini alafu wakishaipata wanaikausha. Wakikausha inawekwa kwenye vimigunia inaletwa nyumbani. Unaweza ukafika umeenda kumsalimia bibi, anaingia kwenye gala la mahindi au la mtama, wanatoa mitama alafu chini wanakutolea ile nyama. Ikipigwa kwenye jiwe kidogo, alafu ukatolewa ukawekwa kwenye sahani ukawekewa na chumvi.
Chakula kinaenda. Ni kwa nini wanatunza? Kwa sababu ya kesho. Sasa wakina Isaka alimjua kabisa Esau hawezi kutunza kwa ajili ya kesho. Esau atakula kila alicho nacho. Na ndio maana hata alipotakiwa cha dharura akawa hana. Alikuwa hana cha kutoa. Ndugu yangu, sijui wewe unanisikiliza. Mungu amekupa neema ya kazi. Mungu amekupa neema leo ya fedha. Kesho ukiwa mlemavu utaishije? Kesho kistafu utaishije? Kesho maisha yako yakibadilika utakaaje? Kwa hiyo jipange kwa ajili ya kesho. Tunza fedha, weka akiba kwa ajili ya kesho. Ikitokea neema hata kesho kuna kiwanja kinauzwa kwa bei nyepesi, usije ukashindwa kununua kwa sababu ulikuwa na tabia ya kula zote. Na Mungu akusaidie, Mungu anisaidie. Hii tabia ya Esau isiwe na kwako. Lakini pia nimeangalia hapa katika neno la Bwana, nimejifunza tabia nyingine ya Esau. Tabia nyingine huwa wanakuwa sio watu wanaoona mbali. Tunaita ni short focus, short sighting. Hawaoni mbali. Ndio maana tumeangalia katika kitabu cha Mwanzo 25:34. Biblia inasema akaidharau haki yake ya mzaliwa wa kwanza. Akaidharau. Kwa sababu gani? Yeye alitazama leo, akutazama kesho. Akujua kwamba katika Israeli kuwa mtoto wa kwanza kuzaliwa kuna baraka zake. Kwamba mbaraka unakuja kwa wewe kuwa mtoto wa kwanza. Ukishakuwa mtoto wa pili, kuna baraka uzipati. Kwa hiyo Biblia inasema akaudharau kwa sababu mtu amepata alichokuwa anakihitaji, akadharau ile nafasi ya mtoto wa kwanza. Biblia inasema hivyo, ile 34, akaidharau haki yake ya mzaliwa wa kwanza. Hebu wewe jikague. Angalia jinsi unavyotumia pesa zako leo. Unazidharau kwa sababu unaona kama haziwezi kukusaidia, ni kidogo. Lakini kuna watu wamefanikiwa kutoka kwenye hicho kidogo ulicho nacho. Mnafanya kazi sawa, mna muda sawa, lakini kipato sawa, lakini mwenzako anafanikiwa kutoka kwenye kipato hicho hicho na anafanya maendeleo. Lakini wewe unasema kila siku hakitoshi na unaidharau na kazi. Angalia jinsi unavyotumia muda wako. Angalia, mna muda sawa, lakini uwezo uko tofauti. Mna muda sawa, ila una tabia kudharau muda wako, ndio maana unafanya visivyostahili. Mwenzako katika muda huo huo kuna kitu kingine anafanya, na kesho mtatofautiana maisha. Kuwa mtu wa kuona mbali. Hii roho ya kina Esau ya kudharau, ya kuamini utapata muda mwingine tena kesho. Ndugu yangu, kesho ni kesho, leo ni leo, kesho ni kesho. Pambana leo kana kwamba kesho hautapambana tena. Angalia hata kazi zako unavyochagua. Hauna kazi lakini umekuwa ni mtu wa kudharau kazi. Ndugu yangu, ukiona maisha ya kazi unayofanya ni kazi, jaribu kuacha kazi. Uone kuishi bila kazi kulivyo kazi na kutafuta kazi bila kazi kulivyo kazi. Na Mungu wa mbinguni akusaidie. Jifunze kuheshimu kazi hata kama ina kipato kidogo, ila ona mbali kutoka kwenye hiyo kazi ndogo ulionayo. Don't lose focus. Usipoteze mtazamo wako. Endelea kumwamini Mungu, na Mungu wa mbinguni atakusaidia. Haya ndio yametokea sana hata kwa mabinti wakati wanapotaka kuolewa. Angalia vipaumbele alivyoweka. Anataka mwanaume mwenye hela, HB. Pasipo kujua hivi vitu ni vya muda, yamkini vikaja vikaisha kesho. Pasipo kuweka kigezo cha kwanza ni kaka aliyeokoka, ana Yesu ndani yake. Vingine vyote mtavipata mbele ya safari. Madamu ni Bwana amekwambia na una uhakika ni Bwana. Acha kuangalia sana vinavyoonekana nje. Jifunze kuona sana vinavyoonekana ndani. Na Mungu atakusaidia kufika kwenye kile ambacho moyo wako unakihitaji.
Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini sifa nyingine pia ya kina Esau, sifa ambayo wanayo ni watu ambao pia wana tabia sana ya kukuza matatizo yao. Wana tabia ya kukuza sana matatizo yao. Sisi tumesoma pamoja katika ile Mwanzo 25:32, Biblia inasema watu wenye sifa ya Esau, tumeangalia hapa, inasema kwamba anasema ninakufa mimi, itanifaa nini uzaliwa wangu wa kwanza? Ninakufa mimi. Yaani ni njaa tu, ni njaa tu anayo, lakini ile njaa anasema ninakufa mimi. Hawa ni watu wenye tabia ya kukuza matatizo yao, mpaka unafika sehemu unasema ninakufa mimi. Maana kwamba hilo tatizo kama wakikuacha we uponi, we unakufa. Hivi ndugu yangu, kwani wewe ufungage hata siku mbili? Haufungi siku tatu? Sasa mtu amekaa tu masaa kadhaa tu ya kwenda kuinda, amerudi anasema anakufa. Na kwa kadri alivyoendelea kujiliza vile, sijajua lengo lilikuwa ni lipi. Mimi naamini katika watu kama wenye tabia ya kukuza sana matatizo yao, malengo yao makubwa sana, wanatamani kuvuta tension za watu. Nakumbuka wakati 2000 mwaka ule, wakati nasoma degree yangu ya udaktari 2017, tumekwenda Mirembe, tukawa tunadili kidogo na hao watu ambao kidogo wana utindio wa ubongo, watu ambao kidogo akili zao wamechanganyikiwa. Tukawa tunasoma kwenye upande wa psychiatric kwamba kuna aina ya watu ambao wao wana tabia hiyo ya kutamani kuvuta, yani akiwa na tatizo au akiwa na jambo lake, ana tabia ya kutamani wote muache mambo yenu yote, muone la kwake ndio tatizo, muone la kwake ndio jambo. Hiyo nayo ni aina moja ya ukichaa. Sasa hao watu wapo, na hata kwenye ukoo wapo, kwenye jamii wapo. Yaani akiwa na tatizo anaamini wengine hawana matatizo, yeye ndio mwenye tatizo. Hata mkilitatua utashangaa tena kesho analirudisha tena. Unajiuliza shida ni nini? Lengo ni kuvuta tension za watu. Lakini pia wakati mwingine watu wanakuta wanataka huruma. Wanapenda kila saa, jamani, pole, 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 pole. Yaani anajaribu kumuelezea kila mtu ili apewe pole. Anajaribu hata kama limesahaulika, anajaribu kulikumbushia ili apewe pole. Anajaribu kuliibua tena ili apewe pole. Hata kama limepita, akisikia jambo jingine naongelea la watu, na anajaribu la kwake ili apewe pole. Haya maisha sasa hivi ndugu yangu sio maisha ya kuonewaonewa sana huruma. Wakikuonea huruma huruma sana, akili yako haitachakata kwa ajili ya kesho. Mashindi ni yale ambayo yanatamani kufika wakati afa kuna jitu la kumpa pole. Kuna wakati mwingine umeumia afu tunakwambia koma. Come on, hallelujah. Anakwambia koma. Vile anakwambia koma ndivyo akili yako inasikia kufocus kwenda mbele. Sasa tabia za kina Esau, wanapenda sana kuonewa huruma. Wanapenda sana kuonewa huruma. Tatizo linakuwa dogo, lakini anapenda sana kuliongezea chumvi lionekane kubwa ili watu wavutiwe kwenye tension. Sasa pasipo kujua, kizazi cha sasa hivi sio kizazi cha kuonea watu huruma. Kwa vile ambavyo utajishusha sana chini kwa kuonesha tatizo lako kwamba ninakufa mimi, ndio utatumia nafasi hiyo kukumalizia. Mtu wa Mungu unanisikiliza, usiruhusu watu wakajua sana udhaifu wako. Acha kujiliza sana. Ndio maana kwenye maofisi unakuta mmesoma wote pamoja, mwenzako anakula mshahara milioni 1, wewe unakula mshahara shilingi 300,000. Mwenzako anakula mshahara 500,000, wewe unakula mshahara shilingi 200,000. Kwa nini? Kwa sababu wakati unaenda uliendaje endaje? Ulisema ninakufa mimi. Jamani, nyumbani wamelala njaa, chochote tu kilichopo, chochote na chochote utapewa chochote, lakini kabla ya kupewa chochote utapewa mkataba. Ndio maana epuka sana tabia za kina Esau hizi kwamba ninakufa mimi. Haleluya. Haleluya. Na kuombea kwa Bwana akusaidie. Na kuombea kwa Yesu akusaidie. Lakini pia sifa nyingine ya kina Esau, wana tabia sana ya kudharau kile walichonacho. Yaani unaona ulichonacho wewe sio cha thamani, ila alichonacho mwenzako ndio cha thamani. Cha kwako hakina thamani.
Cha kwako sio cha kuheshimiwa, cha kwako ni cha kudharauliwa. Ndio maana umesoma katika ile Mwanzo 25:32 inasema hivyo akadharau uzaliwa wake wa kwanza, akadharau. Kwa hiyo ni watu wenye kudharau. Na ukiona na wewe una tabia ya kudharau ulicho nacho, unadharau elimu yako, unadharau kazi yako, unadharau kipawa chako, unadharau ujuzi ambao Mungu amekupa, unadharau talenti yako, umeshaingia kwenye tabia hii na huwezi kufika mbali. Maana Biblia inasema katika Mithali think ni 17 inasema hivi, kipawa ni kama kito cha thamani kwake aliye nacho, kila kigeukapo hufanikiwa. Kwa Mungu anapotaka kufanikisha, kwanza anafanikisha kipawa chako. Kipawa chako kikifanikiwa, na wewe umefanikiwa. Kipawa chako kikifeli, na wewe umefeli. Usikubali kipawa chako kikafeli. Usikubali kipawa chako kikadharauliwa. Usikubali ulicho nacho watu wakakiona kina thamani, na kiwezi kawa cha thamani kwa watu kabla kwako hakijawa cha thamani. Nasikia nisome neno hilo kwanza katika hicho kitabu cha Mithali, hicho kitabu cha hiyo Mithali 17. Soma kwa msaada wa Bwana. Haleluya. Ili na wewe utapokaa kwa wakati wako, yes, uweze kusoma hapo hiyo Mithali 17. Mithali 17 mstari wa 8. Biblia inasema hivi, kipawa ni kama kito cha thamani machoni pake yeye aliye nacho, kila kigeukapo hufanikiwa. Kipawa chako kikifanikiwa umefanikiwa. Kipawa chako kikifeli umefeli. Kwa hiyo mtu wewe ni machoni pake yeye aliye nacho. Kipawa chako hakiwezi kuwa cha thamani kwangu kabla hakijawa cha thamani kwako. Ulicho nacho kifanye kuwa cha thamani kwanza kwako. Vile ambavyo wewe utakithamini ndivyo kitathaminiwa na wengine. Mtu umemshonea nguo anakuja anakuambia nguo yako ulivyonishonea nyuzi zinakatika haraka, unaanza kumtolea maneno mabovu. Sasa kama wewe mwenyewe unaambiwa ulichokosea ni cha kwako na usemi kuomba msamaha na hata kutamani rudisha nikushonee bure, kesho atakukimbia, ataenda kwa wengine, kwa sababu kwako hakijawa cha thamani. Hizi ni tabia za kina Esau, unadharau kile ulicho nacho. Kesho ukikosa wateja unasema kwamba mapepo, unasema kwamba shetani, unaenda kuvunja na kubomoa, unaenda kwa manabii kwenda kuvunja na kubomoa roho za kufeli, roho za kutokufanikiwa. Kumbe ni wewe umeshindwa kwa umefeli kwa sababu umedharau kile ulicho nacho. Mimi nadhani hata hapa Esau alidharau sana alicho nacho kwa sababu hakujua umuhimu wake. Hakujua kwamba uzaliwa wa kwanza ni wa muhimu. Yaani haujui hicho ulicho nacho kwamba ni cha thamani, ndio maana unakidharau. Laiti Mungu angekufungulia macho, muombe Mungu akufungue macho upate kujua ulichobeba kwamba ni cha thamani. Utakidharau, utakiheshimu, utakithamini, utakiombea, utakinenea vyema kwa watu, na Mungu atakifanikisha na Mungu atakuinua. Ndio maana alimuuliza Musa, una nini? Musa akasema nina fimbo. Na alipoanza kumuinua na kumtambulisha, alianza na kile alichonacho. Nadhani sababu nyingine pia hakujua muunganiko uliopo kati ya uzaliwa wake wa kwanza na baraka zake. Yaani kuna wakati mwingine unadharau, hujui hicho ulichobeba katika kesho yako inatokana na hicho ulicho nacho leo. Kwa wengine kinaweza kaonekana ni kidogo, lakini kwa Mungu sio kidogo. Yeye aliyekupa sio kidogo. Yeye alichokiona ndani yako sio kidogo. Yamkini kinamwagiliwa tu kama vile tunavyosema bamboo tree. Hii Chinese bamboo trees ambayo ni Chinese bamboo tree. Ile mianzi ya Kichinese. Wanatheolojia ukiangalia kule kwa ukisoma ile miti yao na ukisoma sifa zao kwenye vitabu, wanakuambia kwamba inamwagiliziwa kwa muda wa miaka 5. Haijaanza hata kuchipua, iko chini ya ardhi wanamwagilia maji tu. Lakini ikianza kukua ndani ya miezi 4 imeenda futi 20. Yaani miaka 5 haijachipua, lakini ndani ya miezi 4 ikianza kuchipua, baada ya miaka 5 futi 20. So kuna kitu unacho ni kidogo, unaona kinamwagiliziwa kama vile kitokezi. Endelea kukimwagilizia, kikianza kukua na kimepata mizizi vizuri, kitaenda kwa spidi na wewe hautakuwa mtu wa kawaida. Haleluya, haleluya. Usidharau ulicho nacho leo. Mungu hawezi kukupa unachokitafuta kama unadharau ulicho nacho. Mungu hawezi kukupa. Jifunze kuheshimu na kukithamini ulicho nacho, na Mungu atakuinua. Wewe unayenisikiliza, Mungu atakuinua. Wewe Mungu atakuinua. Jifunze kukiheshimu hata kama ni kidogo, Hata kama ni kidogo, Mungu anatumia vidogo kuvikuza, kuvifanya vikubwa. Na ndio maana ukisoma katika kile kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari wa 20, utakutana na mwanamke mmoja ambaye mume wake alikuwa ni mfanyakazi mzuri sana, lakini katika ufanyakazi wake uzuri sana hakujifunza kutunza. Baba alibaki na madeni. Sasa tunaangalia wakati huo mtumishi wa Mungu Elisha kwa huyu mama, Biblia inasema huyu mama mume wake amefariki, lakini mume alikuwa anafanya kazi vizuri sana, na akawa kwa neema ya Mungu anafanya kazi vizuri sana, lakini alifariki akiwa na madeni, japokuwa alikuwa ni mfanyakazi mzuri. Na katika wale wenye madeni mmoja amekuja ili apewe fedha, apewe malipo ya madeni yake. Akamwambia mama, mume wako aliweka bondi, aliweka rehani watoto, kama asipolipa nichukue mtoto nikamfanya watumwa. Sasa baba kafariki, kamwacha mama kwenye madeni, na mama anasema sasa nitapata wapi cha kumpa mtu huyu? Leo baba amefariki na watoto wanataka kuuzwa na cha kumpa huyu mtu mimi sina. Akaenda kwa nabii Elisha, akalia na akajieleza. Elisha akamuuliza, una nini? Akamuuliza kwanza, unataka nikufanyie nini? Hiyo ni Wafalme wa Pili 4:2. Biblia inasema Elisha akamuuliza, unataka nikufanyie nini na una nini? Unataka nikufanyie nini na una nini? Sikiza maswali mawili. Unataka nikufanyie nini na una nini? Yaani kuna kitu Mungu akitaka kukufanyia, kwanza anauliza una nini? Hicho unachotaka kukufanyie, je, una uwezo nacho? Mama akasema sina kitu ila chupa ya mafuta. Yaani cha kwanza nafsini mwake alishakata tamaa na akashajiona hawezi. Hawezi. Hata alichokuwa nacho ameona si kitu. Haleluya. Sasa katika hicho ambacho ameona si kitu, kwa neema ya Mungu, kile alichokitaja kwamba ila, hicho ndicho kilichomtoa kwenye umaskini. Akasema ila chupa ya mafuta. Akasema okay, hapo hapo ndio maana nimekuuliza una nini? Akaambiwa kateke vyombo kwa majirani. Alipoteka vyombo kwa majirani, vile vyombo vilipokuja, basi akaambiwa weka, mimina maji hayo kwenye vyombo, mimina mafuta kwenye vyombo. Vyombo vyote vikajaa, na akaenda akauza. Akaambiwa kauze. Alipouza akalipa madeni na akapata na mtaji. Lakini chanzo ilikuwa kwenye kile alichokuwa nacho. Sifa nyingine hii ya kina Esau, sifa ya saba ya kina Esau, hawa huwa wana tabia hawanaga tabia ya kujifunza kwa Yakobo, ila wana tabia ya kumchukia Yakobo. Yaani hawajifunzi kwa nini Yakobo kafanikiwa, ila wana tabia ya kumchukia, ya kuchukia mafanikio ya kina Yakobo. Ndio maana ukisoma katika kitabu kile cha Mwanzo 27:41, Biblia inasema hivi, Esau akamchukia Yakobo kwa sababu ya mbaraka aliyopewa, pasipo kujua kwamba ni yeye mwenyewe alimuuzia, ni yeye mwenyewe alijishusha, ni yeye mwenyewe akuthamini alichonacho. Yule aliye Yakobo akapata cha thamani kutoka kwa Esau, na kesho yake amefanikiwa. Leo Isaka anamchukia Yakobo. So leo Esau anamchukia Yakobo. Sikilize mtu wa Mungu, usiwe na tabia namna hiyo. Jifunze kwa wenzako waliofanikiwa. Usiwaonee wivu, usiwaseme vibaya, usiwatete. Biblia inaniambia katika kitabu cha Mwanzo 4, ndio mambo aliyofanya Kaini kwa Habili. Lakini Mungu alimwambia Kaini, je, ukitenda vyema hautapata kibali? So, jifunze kujua wapi umekosea. Rudi kwa Mungu, omba rehema. Tafuta njia tena upya kutengeneza upya. Ukitengeneza upya, ndugu yangu, ukitengeneza njia upya, Oh, nisikilize vizuri mtu wa Mungu, utafanikiwa. Wapi umekosea? Acha kumwonea wivu. Nenda kaombe rehema kwa Bwana. Angalia katika hatua zako ni wapi uliachilia mwanya, umeingiza makosa ulionayo. Na ukishaanza hivyo, ndugu yangu, hautakuwa na wivu mbaya, utakuwa na wivu mwema wenye toba na kutamani kuanza upya. Hiyo ilikuwa ni ya 7, na nimekwambia tutajifunza 8. Naenda kwenye ya 8 na ya mwisho. Aliyekuwa anatakiwa kumbariki Yakobo, alikuwa amepangwa kumbariki Esau, alikuwa ni kipofu. Yaani watu waliobeba baraka za Esau, mtu aliyekuwa amebeba baraka za Esau alikuwa kipofu. Yaani katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu gani? Ukisoma katika Mwanzo 27:1, Biblia inasema baba amezeeka na amekuwa kipofu na haoni, ndio akamwambia sasa nenda kawinde. Na ndio maana hata alipoenda kwa siri kuchukua ule mbaraka, Yakobo alipoenda kwa siri, baba hakumjua. Laiti baba angelikuwa anaona angemjua huyu ni Yakobo. Sikilize mtu wa Mungu, kwenye ulimwengu wa roho watu wana tabia kupofusha wale watu waliobeba vitu vyako. Kwa hiyo kama utakuwa na tabia ya kuomba, utakuwa na tabia ya kuvunja zile roho ambazo zinavunja baraka wako, utapata unachokihitaji, utapata unachokisamini. Na Mungu wa mbinguni akusaidie sana, atusaidie sana, ili ule mbaraka wako, ulimwengu wa roho ukiwapofusha macho waliobeba cha kwako, wewe ukiwapeleka katika Bwana, macho yao yatafunguliwa na wewe utapata kuwaona, na watapata kuona kitu gani umebeba. Jina la Yesu lipewe sifa. Jina la Yesu lipewe sifa. Lakini pia mimi nimejifunza kitu kingine hapa katika kama pointi ya 9. Nasikia kuongeza tu, zinazidi kuja nyingi, zinazidi kuja nyingi. Sasa nikafika hata 15 sasa. Hawa wakina Esau walikuwa na tabia ya kusema siri zao. Alikuwa na tabia ya kusema siri. Siri yake iliyokuwa inamfanya yeye awe mkuu. Aliweka wazi siri yake. Kwa nini? Kwa sababu baba alipomwambia nenda ukanifanyie chakula, ukawinde ukanifanyie chakula kitamu namna ile niipendayo. Ukisikia namna ile niipendayo, alikuwa anaamini kwamba wengine hawajui kutengeneza chakula hicho. Kumbe pasipokujua alivyokuwa anafanya vile, mama naye alikuwa ameshaiga kutoka kwa Esau. Ndio maana alipoenda kwa Yakobo akamwambia Yakobo, tufanye chakula hicho sawa sawa na baba yako alivyofanyaje akipendacho. Na ndio maana kilipoenda chakula kimetengenezwa na mama, baba hakuweza kushtuka kwenye chakula. Baba alishtuka tu kwenye ngozi, alishtuka tu kwenye sauti, maana kwenye mwili tayari alikuwa ameshavaa ngozi ya mbuzi. Sikilize mtu wa Mungu, kuna siri nyingine zinazokufanya kuwa mkuu, usiziweke wazi sana kwa watu. Taarifa nyingine usizitoe kabla zijafika wakati wa kuanza kutolewa. Usikaribishe watu ambao watakujua kwa undani. Biblia inawaita wakina Ahithofeli, ambao wakina mtumishi wa Mungu Daudi aliomba kwamba hao watu wasije wakaenda wakasema mambo ya kweli kweli kwa kina Absalomu, kwa sababu walijua siri zao. Mungu akusaidie mtu wa Mungu. Mungu akusaidie. Siri zinazokufanya kuwa mkuu zisitoke sana, na Mungu atakufanya kuwa mtu mkubwa. Sasa kwa siri za Esau kujulikana zilimfanya Yakobo apate neema ile bure, kwa sababu naye alifanya namna ile ile ambavyo Esau alikuwa anaweza kufanya. Mungu wa mbinguni akubariki. Uliokuwa ukinisikiliza, ni mimi mchungaji Dr. Babayo wa kanisa la EAGT Sayuni Viwanja 60 Ifakara mjini. Tupo hapa karibia na shule ya Rupa. Tunamtumikia Mungu hapo. Karibu sana. Ukifika tu kabla uwanja wa Taifa hapa Viwanja 60 hautapotea. Na Mungu atakupa neema, utafika mahali hapo. Namba zangu za simu ni 0764 44 60 30. 0764 44 60 30. Mungu wa mbinguni akubariki sana sana sana. Amen.
Promover TV, a home of testimonies.